Sasali tumetoka kuwatazama VCC Rivers of Yes.
Rivers of Joy.
Bwana, nataka nitangaze rasmi. Wiki iliyopita, nikae vizuri kwanza. Wiki iliyopita nilisema kwamba kuanzia saa 3:30, kwa maana sasa hivi tutakuwa tunakuletea series ambayo itakuwa on the package kuhusiana na matendo makuu ambayo yanafanyika kwa mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa.
Okay.
Tunamshukuru kwa nafasi ambayo alikuwa anakuja kwenye corona, alijitoa kwa moyo wake, lakini nikamwambia baba, please this time tunataka zile shuhuda zinazotokea pale kanisani. Yaani kuna vitu ambavyo katika hali ya kawaida hata dokta anajiuliza huyu mtu ameponaje? Si umenielewa? Tunataka kuambia Watanzania waelewe kwamba kuna wakati fulani kwa akili zetu zinafika mwisho, yaani huna cha kufanya. Unajua kabisa yani huyu ndugu yangu anakufa, lakini Mungu anafanya nini? Rehema, na huyu mtu anafanya anarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo kutakuwa kuna new look kupitia Mtume Mwamposa. Kuna kitu kikubwa kinakuja, itakuwa ikifika tu saa 3:30. Yaani mtu anajua kabisa ikifika saa 3:30 ala madhabahu ya Inuka na Uangaze inaanza.
Matendo makuu yana.
Ehe, rasmi. Na leo tunalifungua mjadala. Tunaufungua huu mjadala kwa mapana yake.
Ndio.
Kwa mtu nyumbani akae vizuri. Kuna watu wawili sana, na wewe utaweza kunisaidia. Kuna mtu amehangaika na jini mahaba.
Ni mahaba.
Unanielewa vizuri? Jini mahaba. Sijui unanielewa? Kwa miaka 12. 12 analo.
Analo.
Alafu katika hilo jini mahaba ameenda kwa waganga, ameenda kwa nani, kahangaika, kafanyiwa vitu vyote unavyovijua wewe. Na likafika hatua likali linamtokea. Yaani mpaka anamwambia mume wake, bwana mume wangu mimi ni mwanamke.
Alikuwa
Kwa bwana mimi yani nahisi nafanya mapenzi na jini mahaba, sio wewe. Sio umenielewa? Na kesi kama hizi Samu zimeshatokea sehemu nyingi, wewe ni shahidi.
sana nyingi sana.
Wewe ni shahidi.
Na hata kuna watu ambao wanapenda sana kuangalia nani ponopono hizi.
Yes.
Yaani hata kama yuko ameshaoa au ameolewa. Yaani hata kama ana mke wake, picha inamjia yule.
Seriously.
Mimi nakutana na issue, nimeshaongea na watu. Yaani kuna mtu amefika angalia tu hizo zote. Kuna actor, yaani kuna actor mmoja yeye ndo wa kwake yani. Kwa hiyo hapa yaani anahangaika kufanya, lakini mwisho wa siku bwana hakuna kinachokuja kutokea. Hata kwenye ndoa yake hajisikii furaha. Alafu vile inafika stage ya mbali sana, inafika stage ya mbali sana kiasi kwamba yani yeye mwenyewe hajisikii tena raha.
Yes, yes, ndio. Yeah.
Mpaka akiona nani?
Sasa hiyo huyo tutamtazama. Tukisha kutoka kumtazama huyo, kuna mtu amevuta bangi kwa miaka zaidi ya 10 na kitu. Alafu bora unajua ukisema bangi, hivi ukisema mtu anavuta bangi kichwani inakuja ni nani, jinsia gani?
Ya kiume.
Umeferi wewe.
Eh?
Sasa huyo aliyevuta bangi ni jinsia ya kike.
Ha?
Alafu yuko kwenye ndoa.
Mume anajua kama mtu ametulinga.
Yes. Utasikia mwenyewe. Utasikia. Ndio maana nasema mambo yenu ya dharau dharau haya, mambo yenu ya kudharau dharau, oh sijui Mungu ajibu sijui nini, mambo ya kudharau dharau haya ndio haya. Kwa sababu unajua kwa nini nazungumza hivi? Kuna kiongozi mmoja wa serikali sisemi, alikuwa amini katika Mungu. So unajua mtu umesoma na profesa, unakutana na wazungu,
Ah.
mtoto wake akapata uchizi.
Ha?
Mtoto wake miaka kama 10 tu, kala mtama.
Akala mtama.
Alivyokula mtama, jamaa si mmishi, akasema haya mambo ya saikolojia nini hizo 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 hizo.
Psychiatric. Psychiatric psychiatric disorder.
Kwa kaa amini amini analeta mambo yake ajabu ajabu. Mke akamwambia lakini kwambia kitu mume wangu, usomi upo, lakini hivi vitu sio usomi. Mke wake kidogo kwa mbali, yani ukimzumu kwa mbali, yani kwa mbali ukimzumu.
Kwa mbali. Yaani anakuja anakataa.
Ili ingi atoka.
Kwa Mungu yeye.
Ingi atoka. Kilichotokea sasa katika ule bishibishi wake,
Akampeleka.
akampeleka. Kwanza kama hapo mzee alikataa. Mia si mitume na maana feki kwanza, wauni tu hawa. Wajifanya mafuta mafuta hapa hamna lolote. So unajua mbishi hakuna. Twende Aga Khan Hospital.
Peleka hospitali.
Akawa na shida, akampandisha ndege, kampeleka nje wapi?
Ha?
Kakutana na mwanaume wa wanaume. Ti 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 ti. Mtoto kapona.
Hapo unasemaje sasa?
Kashatumia zaidi ya milioni 20.
Hapo baba unasemaje sasa hapo?
Wewe kama wewe unataka semaje?
Una baba mimi mwanangu alikuwa fake.
Hivyo kwa nini sasa positive tu yani sasa ni positive
Labda huyu mwanangu alikuwa fake. Mbona alikuwa amechanganyikiwa?
Sasa ninayosema haya ndio yanatokea kwenye madhabahu ya Inuka Ngazi ya mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa. Na tunataka tufanye hivi ili mtu ambaye nyumbani haamini, tunapozungumza, unajua sisi Tunavyozungumza tuzungumzi na Dar es Salaam, tunazungumza na Tanzania nzima. Kuna watu Samu wanahangaika na watoto wao kwa habari ya bangi.
Ndio.
Kuna watu Samu, mimi sitaki hichi ngoja niache. Anyway, twende tukamtazame huyu dada akizungumza mbele ya mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa, jinsi ambavyo aliteseka na jini mahaba.
Na.
Tunaamua kuzileta hizi, tumeamua kubadilika kidogo ili tukusaidie wewe mzazi ambaye uko nyumbani au ndugu au rafiki unayeangalia Chomoza Clouds TV. Kila siku tunakuhubiria hapa, wachungaji wanakuja wanaongea ongea. No, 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 no. Twende physical. Je, hivi vitu ni kweli Mungu anafanya ama kuna ujanja ujanja hawa mitume na manabii? Sikia hiki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Levita Dominic. Mimi nimesumbuliwa na majini mahaba miaka 12. Yaani kila nikienda kufanya tendo la ndoa na mume wangu inakuwa ni shida kubwa sana, yaani inakuwa ni ugomvi.
Shida gani inapatikana hapo?
Yaani mbali nilikuwa nashindika, yaani shida inapatikana kila nikienda kufanya tendo la ndoa na mume wangu mimi nakuwa nimeshamaliza kila kitu. Mpaka tukaenda
Yaani majini mahaba yalikuwa yanakujia kwenye ndoto au kwenye nini?
yaani ananijia kabisa, yaani kabisa nafanya tendo la ndoa namaliza kila kitu.
Bila ndoto, live.
Bila yaani ni live kabisa. Mpaka nikamshirikisha mume wangu. Mume wangu akasema kwamba sio kweli, inawezekana labda una mwanamume mwingine. Nikamwambia kwamba haiwezekani. Inanisumbua sana. Akanambia kwamba mume wangu kwamba chukua mfupa huo unakula nani, huo unakula kitimoto, unachukua ule mfupa unafanyaje? Unaweka uvunguni.
Ndio majini hayaji.
Ehe, unawezekana ukafanyaje? Ukapona.
Na wengine mliambiwa hivyo. Mfupa akitimoto hauwezi kuondoa majini. Jina la Yesu linaondoa majini. Endelea.
Basi nikawa nachukua ule mfupa, nikila kile kitimoto nachukua ule mfupa naweka uvunguni, lakini bado hali ilikuwa ni ile ile. Kwa ni mgomvi mkubwa sana nyumba ya nini ya ndoa.
Aha.
Mpaka yule mwanamume mimi nilikuwa ni mtu wa kulala nje, yaani ushurushi kila siku anatushuruhisha, ushurushi kila siku. Yule mwanamume ikafikia hatua mpaka mauti akamfikia, anasema kwamba mimi nikikutana naye na tendo la ndoa, mbona nasikia kama mwili wangu kuna kitu kinakuwa kinanisukuma, unaona?
Kinamsukuma
Yaani kinamsukuma yeye sasa.
mpaka akakaka
Mpaka mauti akamfikia yeye mume wangu. Sasa mume wangu baada ya kufariki, mimi nikahangaika sana kwa waganga, 13 waganga.
ili kutoa jini hilo.
Ehe. Basi kila nikienda kwa mganga napewa dawa natumia, bado hali ni ile ile. Kila nikienda kwa mganga dawa natumia, hali ni ile ile. Ikashindikana. Mama yangu akanipigia simu akanambiaje, njoo huku nyumbani Bukoba kwa sababu kuna mtaalamu ambao waga namtumia ataweza kufanyaje kukusaidia tatizo litakwisha, kulitoa.
Kuna mtaalamu.
Nikaenda kule, nilivyoenda kule nilikaa miezi mitatu. Nilivyokaa miezi mitatu nikatumia zile dawa sikupata mafanikio yoyote ambayo niliyapata.
Aha.
Nikampigia simu nikamwambia mama, hizi hela zangu zimeliwa na mimi nimeshatumia hela nyingi sana, nimeshachoka na waganga. Akanipa zile dawa nikawa navaa ilizi, alafu zile dawa nazitumia kila nikilala usiku kinabidi nichukue zile dawa niweke kwenye mto.
Aha.
Nikamwambia mimi mama, kuanzia leo nimechoka na haya maisha, sitatumia dawa tena katika maishani mwangu, ila nitakuwa mimi ni mtu wa Mungu kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha. Ndio.
Nikamshirikisha mdogo wangu ambaye ananifuata mimi, anaitwa Regina. Nikamwambia mdogo wangu, nimeshachoka na haya maisha ya kuteseka, kwa sababu kila kwa waganga nikienda sipati mafanikio yote, alafu ndo nazidi kuteseka.
Aha.
Unaona? Basi ikaendea tatizo hilo hilo. Pia nikiingilia kwenye pilio, lile jini mahaba ndio linatangulia kwanza, yeye ndiye nalo mimi, alafu niingie kwenye pilio. Kila nikimaliza ile pilio, ile jini mahaba inaniingilia mpaka nimalize pilio.
Aha.
Basi baada ya kuja hapa nikawa nakuja kwenye maombi, nakuja kila siku kwenye maombi nahudhuria. Kuna muda nakuwa sina nauli ya kuja kwenye maombi, mpaka mdogo wangu ananipa nauli, ananiambia nenda, kwa sababu imani ya kuja
Kwa hiyo baada ya ulipata mume mwingine
sijapata mume mwingine mpaka sasa hivi. Yaani kama alikufa sasa.
yule ambaye ulisema alikufa,
Sasa baada ya kuchukia, nikachukia wanaume kabisa. Kila mwanaume akinigusa mimi nikawa sitaki mwanaume yote kufanyaje.
na huyo alikuwa anakupa nauli ni upi?
Yaani mdogo wangu mimi, sio mume wangu, mdogo wangu mimi ndo akakuwa ananipa nauli ya kufanyaje?
Ah, sio mume wako. Ah.
Ya kuja. Basi ikaendelea ile tatizo, nikawa nakuja huku kwenye maombi. Muda mwingine sina nauli, mdogo wangu anafanyaje? Chukua nauli dada, uende kwenye nini? Kwenye maombi utapona.
Kwenye maombi. Aha.
Mbona wenzako wanashuhudia wanafanyaje?
Ambaye mdogo wako yuko wapi?
Wanapona. Mdogo wangu yupo.
Yuko wapi?
Yuko kule amekaa.
Umekuja naye? Mwambie mdogo wangu njoo.
Nimekuja naye. Mdogo wangu njoo Regina.
Amen. Ah, tuendelee.
Basi ikaendelea. Kwa hiyo nikachukua ile ilizi nikaivua nikachoma.
Ya mganga.
Ya ndani ambayo alikuwa anaivaa mara kwa mara ile ilizi. Kwa sababu kila nikilala usiku yeye anashambuliwa sana. Nikasema mbona hizi dawa nikizitoa kufa nisipovaa ilizi na kutumia hii dawa kuivaa kuweka kwenye mto, mbona hali yangu inakuwa ni hali ya kawaida tu, nakuwa kama binadamu wengine.
Aha.
Kwa hiyo inawezekana kuna kitu ambacho kimeshikilia maisha yangu. Kwa hiyo mimi kuanzia leo sitatumia hizi dawa, imekuwa ni mwisho. Mimi nitamwamini Mungu tu katika maisha yangu.
Kwa ukaamua kuendelea kuja kwenye maombi.
Basi kwa Kwa hiyo nikawa nakuja hapa nachukua mafuta napaka, kama siji huku nachukua maji nafanyaje, namwagiza mtu yote mafuta nakunywa, nafanyaje, najipakaza mafuta mwili mzima na maji nakunywa.
Unapaka.
Kwa hiyo kwa sasa hivi lile jini mahaba limepotea, sina jini mahaba tena wala sisumbui na kitu chochote. Alafu nikiingia kwenye siku zangu naingia kama kawaida, aliniingilii tena, sio lilo tatizo.
Pigia Yesu makofi.
Kwa hiyo
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Regina.
Regina. Huyu ni nani yako?
Dada yangu.
Amesema alikuwa na jini mahaba na anateseka. Unalijua hilo?
Ndiyo.
Na wewe anasema ulikuwa unampa nauli.
Ndiyo.
Haya, dada yako amefunguliwa, hajafunguliwa?
Amefunguliwa.
Nani amemponya?
Yesu.
Pigieni Yesu makofi mazuri. Ni kwa nini nataka ushahidi wa watu wawili, watatu au mmoja? Kwa sababu nataka wakina Tomaso wanaosema hapa ni kweli ni Yesu ametenda, ili uelewe. Na Tomaso yoyote anayesikia kokote aliko, naye apokee neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka, nenda ukastawi. Pokea baraka, nenda mkastawi. In Jesus name. Nenda mkafanikiwe.
Unajua nilipokuwa kijana kijana zamani, kabla sija mzee. Zamani nilikuwa najuaga mfupa wa nguruwe unaweza kufukuza majini.
Ah, subutu.
Kweli, Samu kweli.
Kwa nini?
Yaani nilikuwa naamini hivyo kwamba mfupa wa nguruwe kama labda unaota ndoto nini ukiuchukua ule ukikaa nao.
Mimi ile neno nilipona zamani sana.
Serious?
Tangu nilivyoangalia sinema ya Yesu ile zamani utotoni ndo nilipona. Kama mapepo yaliwaingia nguruwe, sio mfupa. Kama mapepo Yesu aliyatoa akayaamuru yaingie nguruwe, yakaingia.
Hivi mimi kwa nini kwa sikuwa na akili hizo za kufikiria? Mimi kwa bwege kweli.
Unanielewa hapo?
Yaani ina maana sikufikiria akili hiyo kwa sababu maandiko yamesema hayo.
Kama nguruwe akiwa mzima kabisa, mapepo yalimuingia nguruwe. Itakuwa mfupa ambao una hata upumui. Na nguruwe wenyewe hakuyapenda mapepo, akaenda kujitia kwenye maji. Sasa wewe leo unakomana na mfupa.
Wewe unakubali na mfupa.
Ah, wapi bwana?
Mimi kilichoniuma dada mpaka
Mimi ile sinema nilivyoangalia gele ndio nikagundua. Mimi zamani nilikuwa naamini kama wewe. Ngoja darasani shuleni mimi nasema na huyu mchawi, huyu mchawi. Wachukua mfupa kitimoto unakaa nao. Kama umerudi salama unashukuru mfupa.
Shukuru mfupa Easy tu.
Kumbe kama ilizi tu. Sikio nikaangalia ile sinema ya Yesu. Ya una nini? Akaambia unataka nikufanyie nini? Wewe ni nani? Jeshi. Bwana amuru tuingie nguruwe, si na nini? Asa ingieni.
Nguruwe kama kapagawa hivi.
Nguruwe.
Hiyo.
Sawa. Wale jamaa kaanza kupiga kelele. Ondoka! Tuondoke! Tuondoke!
Hapo umeikalili. Sasa bora umeikalili sana ile.
Tangu siku ile nikagundua kabisa yaani mapepo la nguruwe nini mfupa napoteza muda wangu.
Ishu chaka. Sasa nataka nimwambie mtu ambaye yuko nyumbani, wewe ni mbishi, sisi tutakuwa tunakuletea. Na mimi nataka, mimi unajua nataka nianzishe ligi hii na madokta. Lakini kwa nia njema, kwa nia njema, sio kwa nia mbaya, kwa nia njema. Nataka ni vile vitu ambavyo madokta wamesema kwamba bwana, kwa utaalamu wao ambao wamesomea, wamesema hii kitaalamu hii basi tena.
Na hiyo kitaalamu hapo madokta hapo utashinda nao bure tu.
Kwa nini?
Madokta hata kupiga nyungu hawaamini.
Unasema kupiga nyungu?
Kupiga nyungu. Uliza daktari yeyote, ni daktari ambaye yuko mbele ya kamera kama hivi. Uliza wamepiga nyungu?
Mambo yao zalau zalau. Mambo yao zalau zalau, ndio maana walikufa huko nje huko.
Kwa sababu wao bwana ambia kitaalamu
Umeanza, check.
unapoinamia yule mvuke lile vumbi,
Check. Wewe.
respiratory system expansion exaggeration.
Ah, nini? Ah, wewe takupeka simu wewe, hamna kitu. Anyway, sasa umetazama ushuhuda huyu wa huyu dada, yeye alikuwa na tatizo hilo la majini mahaba. Kama unasumbuliwa, tafuta madhabahu ya Inuka Uangaze ili iweze kukusaidia. Mtafute mtumishi wa Mungu. Tunaongea hapa tunacheka, lakini ngoja nikwambie kuna watu wanateseka huko nyumbani. Najua kuna watu, yani kuna mtu amesikia saizi anasema hivi huyu Uncle Jimmy na Sam hivi anajua mimi ninapoteseka usiku. Hebu mwangalie dada alivyokuwa mzuri hivyo ndugu yangu. Mume wake amefariki kwa sababu ya jini, lakini shetani mbaya.
Una namba yake?
Nini?
Una namba yake nataka muulize.
Unasemaje?
Una namba yake?
We nani? Jose, kuanzia sasa hivi short weka ya kwangu. Unamsikia huyu mzee eti ananiuliza tuna namba yake ili iweje?
No.
Unataka namba yake? Mtafute Mtume Mwamposa.
Mwamposa atanipa.
Sasa iweje? Ndio mwenye namba.
Mimi nataka kuongelea shughuli za kikazi.
Kazi Samu wewe, Samu.
Nimhoji vizuri.
Samu, unajua kuna watu wanakuheshimu Samu.
Ndio
Na ukiwa kama mbunge mtarajiwa kuna watu wanakuheshimu.
ndio kazi zangu hasa hizo za kutaka.
Hii sasa inakuwa ni kazi na huyu dada kazi gani?
Ule alikuwa na majini mahaba. Unajua kuna nitaka jifunze. Mtu mwenye dalili za majini mahaba yuko
Achana na stori zako. Mtazamaji wa Chomoza Clouds TV, tuende tukaangalie shuhuda ya pili ya huyu dada ambaye alikuwa anavuta bangi. Achaneni na Sam. Kuna namna kidogo Sam akili yake haiko sawa. Twende tukatazame hapa.
Kwamba mimi nilikuwa navuta bangi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Rose Sadi. Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa kunitendea. Ndani ya miaka 10 nilikuwa navuta bangi na sigara
Miaka 10 ulikuwa unavuta bangi na sigara. Usilie, uwe na amani.
na kunywa pombe
Unavuta bangi miaka mingapi?
na sigara nikitoka miaka 10 nikitoka kazini napitia sehemu wanayouza bangi, nachukua nanunua bangi na sigara hata 5 hata 6, naenda nyumbani na
Unanunua hata 5 au 6
hata 6 zote navuta.
unavuta.
Jumanne siku zote nimeanza kuja kwenye madhabahu hii tangia mwaka 2017 ikiwa kule Mwenge. Nikiwa kule Mwenge, lakini miaka yote nakuja, lakini mbona Mungu anitendei? Siachi bangi wala bangi wala sigara siachi.
Unakuta bangi na kutesa.
Kwa nini naendelea kuvuta? Dadangu alikuwa anafanya biashara kule Kariakoo, akawa ananiambia mdogo wangu twende kwa waganga. Nikamwambia mimi sina imani na waganga, na imani na Mungu, lakini Mungu huyu nayemwamini kwa nini anitendei? Basi siku hiyo nikamwambia achana na waganga, nikamleta huko akakanyaga mafuta, akachukua maji na mafuta, akaenda kule kwenye biashara yake akamwaga.
Dadako
Katika kumwaga ananiambia mdogo wangu, sijawahi kuuza kama hivi leo nilivyouza.
anasema hajawahi kuuza kama alivyouza,
Kumbe siku zote nilikuwa naenda kwa waganga napoteza hela, ningekusikiliza wewe. Nikamwambia endelea hivyo hivyo utaona maajabu. Siku hiyo akaja hapa akaniambia lazima nikatoe fungu la 10. Akaja hapa akatoa fungu la 10. Anasema mdogo wangu huwezi kuamini, njiani nimeokota 120,000 nilivyotoka kutoa fungu la 10.
ameipata njiani.
Nikamwambia hizo ni hela zako ulizokuwa unapoteza kwa waganga. Endelea kwenda kanisani, Mungu atakutendea. Japokuwa mimi Mungu bado hajanitendea, lakini na imani atanitendea. Wiki ile iliyoisha, miaka yote nimekuja bado Mungu hajanitendea. Nikawa naendelea hivyo, sijakata tamaa. Nikasema bado siku Mungu atanitendea.
Aha.
Nikaja siku hiyo Jumanne ile iliyopita, nikaja hapa nikakuta ibada ishaisha, nilichelewa kuja, lakini ulikuwa unauza vitabu. Nikasema hivi, ngoja nichukue hiki kitabu, nguvu ya kuona.
Wakati naambia watu wanaotaka vitabu waje wachukue hapo.
Nikasema Mungu atanitendea, nguvu ya kuona, kabla ya kuona Mungu atanitendea. Na kweli siku hiyo nimetoka kazini, lakini nilichukua bangi na mume wangu naye anavuta bangi, wote tunavuta bangi.
Nani anavuta bangi? Wewe unavuta bangi, nani mwingine?
Mume wangu pia tunavuta wote.
Mume wako, mnavuta wote.
Tunavuta wote, tunavuta wote bangi. Lakini mimi napenda kusoma neno la Mungu.
Ukaanza kusoma.
Nikawa nasoma, siku hiyo nimevuta bangi, Roho wa Mungu akashuka, akasema kuanzia leo nimeshika hivi vitabu. Nikamwambia mume wangu kuna kitu kimeingia ndani yangu sielewi. Akaniambia hebu ongea. Nikaanza kuongea kuanzia leo sitovuta bangi. Nikamwambia kule napoendelea kuchukua bangi wananidai, sitaki tena kwenda. Kuanzia leo sitavuta bangi wala sitakunywa pombe wala sitavuta sigara. Akaniambia umepona, akanipaka mafuta.
Nani?
Nikamwambia mume wangu,
Akakupaka mafuta wewe?
nikamwambia na wewe utafunguliwa. Mimi nimeshafunguliwa, wote tumefunguliwa, hatuvuti bangi sasa hivi tuna wiki
Wote hamvuti sasa.
kila siku lazima tuvute bangi. Na
Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Haleluya! Nani mtenda miujiza? Unajua Yesu ana watu wengi sana. Amini tu, hata kama kuna kitu kinakusumbua bado kitaisha. Mume wako yuko wapi? Yuko wapi mume wako? Hajakuja.
amesimama kuja ibada ya pili.
Ibada ya pili. Amefurahi naye.
Amefurahi sana. Bado naona hana imani na Mungu. Namwambia wewe kuwa na imani na Mungu.
Lakini bangi naye ameacha.
Ameacha. Na mimi pia nimeacha bangi na sigara.
Pigia. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Pigieni Yesu makofi. Dadako yuko wapi?
Dada yangu leo nilimwambia aje, akaniambia ameenda huko amewahi, lakini hizi siku mbili hajaja. Nikamwambia endelea kuja, akaniambia mbona biashara yangu naona inaanza kushuka. Nikamwambia kwa sababu umemwacha Mungu.
Achukue imani.
Yeah, kuwa na
Sema amen. Sasa nataka uelewe Mungu ameingia katika familia yako. Sawa? Nyosha mikono juu.
Bwana Yesu, wewe ndiye ufutaye kiu, utupae maji yaliyo hai. Umesema yote aliye na maji, aliye na kiu na aje anywe maji, na maji utakaompa hayatabubujikia mauti, yatabubujikia uzima wa milele. Asante kwa ajili ya maji ya uzima ndani ya binti huyu na ndoa yake, umewaponya. Asante kuondolea bangi katika familia yao. In Jesus name. Amen. Nenda ukafanikiwe. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya binti.
Mimi napiga kaka. Kaka.
Kwa hiyo na mume wote walikuwa msuba.
Bangi miaka 12. Samsoma siara.
Nikiangalia hizi stories ndo nakumbuka ile story ya Vanessa Mdee.
Okay, sawa.
Kuna vitu vingi sana watu wanavifanya kwa nje tunaona kama wanavifurahia.
Usiseme kwa nje wanafurahia, wana show off.
Yeah, wanaonekana watu kama wako okay.
Wanaonekana ni kama wako okay.
Lakini huku nyuma wana struggle ya kweli sana. Kwa hiyo wanajikinga,
Umeongea story ya Vanessa Mdee imetrend this week. Umenikumbusha na story ya Rehema Chalamila, Reisi.
Kwa hiyo ukaona kwamba ukawadimaya wale watu kutokana na maisha yao vile wanavyoishi. Unamwona mtu yuko vizuri, kuna mtu kama huyo anapiga lakini kuna yeye mwenyewe atamani.
Anapiga sigara akitoka anapiga sigara.
Paulo anasema ninalotaka kulifanya silifanyi, ila nisilotaka kulifanya ndilo ninalolifanya. Yaani ana struggle, kuna struggle moja anayo. Yeye mwenyewe akikaa hivi sasa hivi mimi na matatizo gani bwana, mimi mbona mimi kesho naacha. Kesho anaamka kwenye ngoma ile ile. Yaani unapiga kama kipleft unazunguka tu hivi.
Ni sawa na mtu ambaye ni chronic kwenye pombe.
Miaka nenda umekaa hapo, unakumbuka mshikaji wetu yule mwenye kiwanda cha maji. Ile siku alikuwa anamaliza crate
Kaka, unajua ile mimi aliacha hoi. Anamaliza tena sio crate moja, kwa sema anakunywa zaidi ya crate mbili.
mbili. Anapiga pombe kuanzia yaani asubuhi anakata kama 6 hivi. Yaani 8 hivi. Mchana anazimua tena. Lakini na hela, sio alikuwa na hela, ana shughuli zake ndio.
Yeah. Tena hela ndefu, sio hela ya kutania, yani hela ya maana.
Lakini mwenyewe kaa hivi ajiulize, mimi kwa nini nalewa? Mimi kwa nini nalewa? Ngoja ninywe tena. Hivi mbona mimi nalewa? Unaona? Yaani ana struggle. Ana struggle.
Unajua nacheka nini Samu? Yaani wakati unafanya hivyo, nimeimagine Samu ungekuwa mlevi. Yesu mzuri yake Mungu. Yaani nimeimagine kama Samu, hivi Samu ungekuwa mlevi ingekuwaje?
Yesu aliniwahi.
Yaani yasema, yaani Samu nimekuangalia hivi, yaani uko napiga hapa.
Ameniwahi.
Yaani nimewaza mambo mengi sana. Yaani nimewaza Milema ngine Jimmy. Jimmy Samu hajarudi. Hajarudi kwa nini? Sijui yuko wapi.
Alafu leo nitafuta wewe.
Mimi ndo nakutafuta sasa.
Kwani wewe ndio mume wake?
Sam, lakini Sam si uje? Nisikilize basi.
Niye wapi?
Nisikilize basi ninachokwambia Sam, nisikilize kwa makini. Uko wapi?
Niko hapa nazua kidogo.
Niambie ulipo basi nikufuate. Nataka kuongea na wewe.
Wewe kwani ni kingola?
No, kuna vitu nataka no, kuna vitu nataka niongee na wewe.
Unafanya hivi.
Yaani wewe uko maeneo gani? Niambie ulipo basi.
Niko hapa nazimua kidogo.
Umelewa?
Hapa ni mrefu naongea hivi.
Mbona kama unaonekana unaongea umekunywa Sam lakini.
Niko vizuri tu bwana Jimmy, mbona farafara?
Sasa hebu nisikilize. Mkeo amenipigia ananiambia mpaka saa hizi hujarudi nyumbani. Sam wewe mtu mzima.
Wewe mke wako mke wangu. Yaani wewe unafanya kupigia simu mke wako mke wangu.
Lakini Sam nisikilize, yaani anasema kwamba uko wapi nikufuate. Yeye anachotaka tu nikufuate nikurudishe nyumbani.
Mwambie niko nyumba ndogo. Mfano nyumba ndogo.
Asalamu alaykum. Ingekuwa na kazi ya ziada sana. Anyway, tunakushukuru kwa kutazama Chomoza Clouds TV.
Pamoja na hayo yote mtu anafanya hivi. Akimaliza anajiuliza, mimi na matatizo gani? Umekaa vikao vya kifamilia, mmeongea kuhusu ada, mmeongea kuhusu sijui nini kwa familia. Mtu anatamani kubadilika, lakini nguvu ya kubadilika hana.
Nataka nimwambie nguvu ya kubadilika katika maisha yako, nenda kwenye ibada ya Mwamposa. Ibada yake inaanza saa 2 asubuhi, sawa, na ziko ibada ya 3. Kwa hiyo yeye mwenyewe achague. Sisi tunazungumza hapa kama utani unacheka, lakini hiyo hali ambayo unateseka nayo kila siku unahangaika. Kila siku ngoja lakini leo nikitoa ofa itakuwa issue. Hii nataka nani
Unataka wanaosumbuka kuandikia?
lakini wasizidi 10.
Sasa juaje kama ameshafika 10? Mimi nitajua kama amefika 10.
Hadi mimi kwangu wasizidi 10.
Yaani wanaotuma watajua.
Kwangu mimi. Ambaye lakini nataka anayevuta bangi na sigara, ambaye kitu ni issue ambayo inamtesa chronic, inamsumbua.
Yaani namsumbua.
Nataka watu 10 tu. Kwa okay, kwa kibali Mungu ambacho amenipa, nitamchukua nitamwambia kabisa tukutane sehemu fulani na kupeleka kabisa kwa Mtume Mwamposa.
Nikupeleke.
Lakini nataka anayevuta bangi na sigara aseme, bwana Jimmy, mimi nimeshahangaika vyote mnavyovijua nishafanya, lakini imeshindikana.
Lakini nataka kuacha.
Sukuma alikuwa amekutana naye Dodoma, mbunge.
Nikusikie kwanza kabla tujamaliza.
Yeye anasema hivi, bangi serikali sasa bangi ni mbaya. Kwa sababu inawatesa watu nini, lakini bangi kuna sehemu nyingine, kuna sehemu za bangi nini zake zile ingredients zinatibu masikio, wanatumia kama dawa, sio na nini. Amesema sasa serikali watengeneze kiwanda. Ile sehemu mbaya ile inasababisha watu wanavuta wanapagawa wana data ile waitoe. Alafu tutumie kwa mambo mengine kwenye vidonge nini, kwa kuna bangi nzuri.
Yaani
Amesema Sweden kuna chocolate za bangi.
siku serikali itakapojaribu kufanya hivyo, sisi waombaji tutafunga na kuomba na hicho kiwanda kitatokea.
Kibali kile nini kabisa serikali inaruhusu.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaruhusu,
Yes, yes, ina pale TIC, Tanzania Investment Center.
imeruhusu mtu kuvuta bangi.
Sio kuvuta. Kutengeneza kiwanda cha bangi kwa ajili ya matumizi sahihi, sio matumizi mabaya. Kama kutengeneza dawa, kuna dawa.
Hivi unajua Sam, tutalipeleka taifa pabaya.
No, kuna dawa kabisa zipo tunakulaga hizi za kawaida.
Hebu achana na hizo habari we Samuel.
Kwani duka la dawa.
Achana na hizo. Mimi nina ndugu zangu Samu, nina ndugu zangu ambao wamevuta bangi ambao najua mpaka sasa hivi wana hali mbaya, ambao ninahangaika kupambana nao watoke katika hiyo hali.
Si unajua petroli ukinywa unalewa, lakini petroli inatumika kuendeshea gari. Kisu unaweza kumchinjia mtu, kisu unaweza kukatia nyama. Kwa hiyo mmea kama mmea ule unasema ukiutoa ile ya kuna nini ya kulewesha hamna, lakini inatibu masikio.
Okay, sawa. Mimi siwezi kuamini, mimi sipo katika hayo mambo. Mimi sio mambo hayo.
Sio Mungu ndo ameumba bangi. Yaani in the beginning, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Baada ya kusema hayo, tuchukue nafasi ya kukushukuru mtazamaji wa Chomoza ya Clouds TV. Napataga shida sana huyu mtu jamani. Nyinyi nioneni hivi, yani napataga shida mno kwa sababu anayowaza kichwani siwezi kujua. Lolote linaweza likatokea.
Sasa Mosho kama miaka 7
Mimi ninatoa nafasi ya watu 10 tu ambao yes, ambaye amehangaika
wao kuwapeleka kwa anahangaika kutaka kuacha.
kuacha, yani amehangaika sigara imemshinda.
Wale kwa raha zao wasitusumbue.
Wewe kwa razao endelee.
Unakaa kwa raha zako tu.
Akawa endelea.
Sasa tutakuwa na struggle.
Struggle kwa sababu ni kitu ambacho ndani ya moyo wake kinamuumiza.
Yes. Ndio.
Unaelewa? Inawezekana sasa hivi ni mzazi analalamika naye, ama ni ndugu zako, ama mke wako.
Na anaweka vikao, yaani anaweka vikao kama anaelewa.
Afu kwa hivi kwa nini unakuwa wanaelewaga kabisa eh?
Anasema, yaani sasa ndio navuta ya mwisho, sivuti tena. Hata sasa tulikuwa tunajiapizaga hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Yaani ndio game yangu ya mwisho kabisa.
Sifanyi nini?
Ndio sifanyi tena baada ya hapo. Ukienda, yaani ndio kama umefungulia geti kesho mtoto mkali.
Achana na kile. Hey, acha. Jose maliza. Maliza.
Yesu anabadilisha watu.
Maliza. Yesu anafanya
Yesu ni mwanaume, Yesu anabadilisha watu.
hivi, unajua sababu nikiangalia hivi, unaposema Yesu anabadilisha, yaani nimeimagine Yesu kama alikuwa amekaa sehemu akakuangalia vile, umemkinai afu kapiga na umemsiaka afu karudi. Eti Yesu anabadilisha.
Nilikuwa naambia watu Dodoma, kuna watu dhambi zao ile taji ya miiba Yesu aliyowekwa ile ilikuwa inatosha kabisa kuosha dhambi zao. Yaani taji ya miiba, ile damu damu zile zinatosha kabisa kuosha dhambi zao. Lakini sisi kuna sisi wengine, chukua taji ya miiba, chukua ile misumari au chukua miguuni, chukua mkuki ubavuni.
Sasa ngoja kwa humu ndani nani unamfananisha?
Mwenye hizo nani?
Usitaje jina. Kwa humu ndani. Labda angechukua hizo zote unazosema.
George Bantu.
Kwa heri. Jamani, kwa elini. Mimi naondoka, nimeshachoka. Kwa elini.
George Bantu.
Kwa heri, kwa heri, funga.